La sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma ba'du, ayuha an-nas wa ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Al-yawm yawm al-hajj al-akbar, kama qala ta'ala: wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Ndugu Islam, jana ilikuwa ni siku ya Arafa, siku ambayo wanaachwa wengi kabisa watu huru katika moto wa Jahannam, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nari min yawmi Arafa, yani hakuna siku ambayo Allah anawaacha huru watu kutokana na moto kuliko ile siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni siku tukufu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakharisha kwa malaika juu ya waja wake ambao wamehudhuria katika ibada ile. Anasema, undhuru ibadi, waangalieni waja wangu, waangalieni waja wangu wamekuja hali ya kuwa wamejaa mavumbi, nywele timtimu. Ma arada haula, wanataka nini hawa? Basi shuhudieni enyi malaika, hakika nimewasamehe wote, na nimewasamehe wale ambao wamewaombea msamaha. Kwa hivyo ni siku tukufu sana siku ile, na mtu husamehewa dhambi mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Yukaffiru Allahu adhunub as-sanatu al-madhiya wal-qabila, mwaka uliopita na unaokuja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu duai du'a yaumi Arafa, bora ya dua ni dua iliyosomwa au inayosomwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na dua bora niliyosoma mimi na wale manabii waliokuja kabla yangu mimi ni dua hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baada ya siku ya Arafa inayofuatia ni siku ya Idi ya kuchinja ambayo inaitwa Yaumul Hajji Akbar, siku ya hija kubwa. Imeitwa kwamba ni siku ya hija kubwa kwa sababu matendo mengi ya hija yanafanyika katika siku hiyo. Ibada ya hija inaanza yaumu tarwiya, mwezi 8, ambayo ilikuwa Jumatano. Alhamis ndio tayari wanaelekea katika viwanja vya Arafat. Leo ni Ijumaa, ni siku ambayo wametoka katika viwanja vya Muzdalifa na hivi muda huu wanarembea vijiwe kwenye jamarati, pale kwenye jamarati, na leo wanarembea katika Jamaratul Kubra, lile jiwe kubwa ndilo wanarembea vijiwe. Kwa hivyo ibada zinaenda sawasawa na zinaafikiana. Sisi hapa tunasali, wale wanaohiji na wao wanarusha vijiwe katika jamarati. Bismillah, Allahu Akbar. Wakitoka hapo, anaitaka atarudi Mina, na mwingine anaitaka ili kuvua ihramu zake anaelekea Maka kwa ajili ya kufanya tawafu ifadha. Alafu ataenda Safa na Marwa, atakunywa maji ya Zamzam, atasali makamu Ibrahim na atanyoa nywele zake kwa sababu tayari ameshachinjiwa mnyama. Alafu ataingia hoteli apumzike, na kuanzia hapo ni halali yeye kuvaa nguo zake za kawaida za kushona, ambapo kabla hapo alikuwa haruhusiki. Ndugu Islam, na imeitwa kwamba ni yaumul hajji al-akbar. Wale waliopo pale vile vile wanachinja, na wale ambao hawapo pale na wao wanachinja vile vile wanyama wao kama siku ya leo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin a'zamu inda Allahi min yaumi an-nahar, rawahu Imam Muslim. Hakuna siku ambayo ni tukufu sana mbele ya Allah kuliko ile siku ya kuchinja. Leo ni siku ya kuchinja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hija yake siku ya kama leo, siku ya kama leo katika viwanja vya Mina, na hutuba hii aliitoa siku ya kama jana, siku ya Arafa. Katika maneno yake alisema katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Bakrata radhiallahu anhu, Na Abu Huraira radhiallahu anhu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, hakika ya damu zenu, hakika ya damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu juu yenu kuvichupia mipaka vitu hivi. Ukamwaga damu ya mtu, ukachukua mali ya mtu, ukavunja heshima ya mtu, ni haramu kuvichupia mipaka vitu hivi. Kama ilivyotukufu siku yenu hii ya leo ambayo ni yaumu nahr, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu ambao ni Dhulhijja, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu ambao unaitwa Albalda, ai Makka, mji wa Maka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja vitu vitatu, akaanza damu, inna dima'akum, hakika ya damu zenu. Kumwaga damu ni katika hati ya kubwa sana, ngawa leo inaonekana ni jambo jepesi mtu kumwaga damu ya mwenzake, lakini mtu atakuja siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wadi'an yadahu ala ra'si mumsikan biyadihi al-ukhra al-qatil wa yaqul rabbi is'alhu fima qatalani. Anakuja mtu katika uwanja wa hesabu, mkono wake mmoja kauweka katika kichwa chake yeye mwenyewe na mkono mmoja kamchukua yule aliyemuua, alafu anasema ya Rabbi is'alhu fima katalani, ya Rabbi muulize nimemkosa nini mpaka kaniua. Sasa utasemaje hapo mbele ya Allah, siku ambayo la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadhirun, hawatasema chochote madhalim, wala hawataruhusiwa kutoa udhuru wa aina yoyote. Leo kila chochoro unaopita likiingia jua tu mawinguni, basi huna usalama wa damu yako, unapigwa panga, unakatwa mikono, miguu, nini, pengine anataka simu ya 16,000. Tamkuta mtu kauliwa, watu wanataka simu, sio kwamba ni simu ya thamani, ni simu ya 16,000, huku mwenzake ameshamkata viungo. Itakuwaje siku ya Kiyama mtu atakapokwenda katika hali hii? Ndugu Islam, damu, Mtume sallallahu ndilo ambalo amelizungumza mwanzo, inna dima'akum, hakika ya damu zenu. Kumwagana damu ni katika jambo ya mwanzo litakalohesabiwa siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama ad-dima, jambo la mwanzo litakalohesabiwa siku ya Kiyama ni damu. Watu watahadhari sana jambo hili. Inna dima'akum wa amwalakum, na mali zenu. Mtume sallallahu akahusia kwamba mtu asichukue mali ambayo si yake, illa bitibi nafsi minhu, isipokuwa awe katika njia yeye mwenyewe yuko radhi. Alafu akataja wa aradhakum, na heshima zenu, mtu asivunje heshima mwenzake. Hali ya hewa naona imechenji. Ndugu Islam, siku ya leo ni siku ya kuchinja, kwa hivyo jitahidini sana mchinje kama Mtume sallallahu alivyotuhimiza. Mtu anatakiwa achinje kiasi ambacho amesema, man kana lahu saa min an yudhahiya wa lam yudhahi fala yakrabanna musallana, aliyekuwa na uwezo wa kuchinja wala asichinje, asikurubie katika sehemu yetu ambayo tumekuja kusali. Kwa hivyo chinjeni kama Mtume alivyosema, kulu, kuleni, wadakhiru, mweke hakiba, watasaddaku, na mtoe sadaka. Jihimizeni sana kulifanya jambo hilo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.